Ikuwe 30%.
Na jamii imetakiwa kukumbatia na kuendelea kusaidia familia zilizoathirika na mafuriko. Kiongozi wa kanisa la Jeshi la Wokovu ukanda wa Kenya Mashariki, Kanali Daniel Kiama, alisema kuwa ni wakati wa jamii hizo kuanza maisha upya na wanahitaji usaidizi. Kiongozi wa kina mama Anna Kiama aliongezea kusema kuwa jamii hizo na wanafunzi wanahitaji kupewa ushauri na saha ili kuepusha msongo wa mawazo kwa yale ambayo wanayopitia. Walikuwa wakizungumza wakati wa kutoa msaada kupitia wahisani kwa waathiriwa kwenye vijiji vya Mogas, Kamushira na Kijabe eneo la Mai Mahiu.
Tunataka kusema pole kwa yale yaliyotendeka ambao hakuna mtu aliyetarajia, maana mambo mengine ni nature, ni mambo ya kiulimwengu, ni mambo ya livyo Mungu alivyoumba ulimwengu huu, lakini pia na mwanadamu anahusika wakati mwingine kwa mambo fulani. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaweza kuwatembelea siku ya leo.
Kinachohuzunisha sana ni kuona watu wengi walioumia, na tulipotembea mahali ile eneo ambayo mahali palikuwa na maji ambayo yalitoka kule juu mlimani, hapo ndipo mahali tuliweza kuona madhara mengi yaliweza kutendeka, maana nyumba za watu ziliweza kubebwa na tukaona hata watu wameweza kurudi kuwazika wapendwa wao maeneo waliokuwa wanaishi. Kile ambacho tungeendelea kuwaambia kama Wakenya ni ya kwamba wazidi kujipa moyo katika Bwana. Tumeona wengine wanatembea na crutches, wengine wamefungwa mikono, wengine wamefungwa miguu kwa sababu ya madhara walioweza kuyapata na wakaumia katika miili yao.
Na hatimaye mbunge wa Westlands hapa Nairobi, Tim Wanyonyi, ametangaza rasmi azma yake ya kuwania ugavana.